Kila Simba yote
Sawa. Vipi?
Tunaongea hivi sasa.
Kwani kuna nini?
Tumepoteza mechi, hatujapoteza ubingwa.
Tunaongea hivi sasa.
Mnaongea na nini?
Tumepoteza mechi, hatujapoteza ubingwa.
Mkono mmoja huko. Iko hivi.
Ikalili hiyo.
Umepoteza nini?
Tumepoteza mechi, hatujapoteza ubingwa.
Bwana, mmepoteza mabeki na mmepoteza pointi 3 na mmefungwa goli 3. Full stop.
Ndio
Imekuwa kwa sababu wanawategemea mabeki wao, hawana mabeki wa kuwategemea wengine. Kama sisi jana tumemchezesha na beki wetu mpya fundi alioitwa kikosi cha taifa, umeona kazi imekuwa nzuri. Lakini wao wamemchezesha Dennis Nkane, imekuwa lede. Wamemchezesha sijui nani, imeisha. Kwa hiyo unaenda kuona kwamba Ibrahim Bacca ndio Yanga.
Yeye ndio roho ya timu.
Ibrahim Bacca ndo Yanga. Akiondoka Ibrahim Bacca, Yanga kwisha. Mwenda kuona kabisa ile sehemu ambayo Ibrahim Bacca ilivyochezewa leo, unaweza kusema jamani, hii Yanga hii nini? Yaani unasikitika majonzi.
Unaonekana una furaha. Nini kimekufurahisha sana ndugu yangu?
Imenifurahisha kwa sababu tuko pale kwenye kileleni tunapigwa na baridi na pointi yetu hii moja, na tunaomba Mungu aendelee kuumwa kweli kweli. Yaani waumwe kweli kweli. Sikina Bacca, Bacca na nyekundu Yao Kouassi anaumwa. Nani Boka anaumwa. Unakuja nani si mwingine nani Yao Kouassi, Jobu si anakalia ana njano. Kwa hiyo tunaombea hivyo hivyo waongezee.
mwingine mmemuumiza leo Andambwile.
Huyo hata akiwa hayupo. Sisi tunachokiomba Mungu, hao wengine waendelee kupata kadi za njano, wengine waendelee kupata nyekundu. Ndio tunachokiomba. Lakini wakiendelea kusalia kwenye Yanga wanatisha kwa kweli. Lakini wakipungua pungua
Kumbe hata nyie mnaiogopa.
kuiogopa lazima kwenye timu nzuri lazima uiogope. Kama msimu huu sisi tulikuwa tupo kwa ajili ya kutengeneza kikosi, lakini unaona kabisa tunaingia kwenye hali ya ushindani kwa sababu tunaendelea kumuomba Mungu. Wachezaji wanaopata kadi nyekundu, wengine kadi za njano, naomba mwingine apewe njano njano kama tatu hivi nne, waendelee kukaa nje tena wale mahiri. Lakini ikitokea hapo tuna enjoy, Simba yetu inakuwa bingwa, tunafurahia. Ubingwa tumeumisi bwana, hata sisi hapa tumemisi sana.
Mmemisi kuwa mabingwa na mnatamani.
Na tunatamani sana waendelee kuwa hivi hivi ili tupate ubingwa. Tena naomba Mungu, naomba Jumapili kwa Mwamposa kuendelea kupiga dua, wale wenye kadi za njano waongezewe, wale wenye kadi nyekundu wapate nyingine. Kwa hiyo dua la Mungu atanisikia tu. Lakini bila hivyo timu yetu bwana tutakuwa tunakosa ubingwa. Tutakosa raha sisi. Raha yetu ndio hii, nitakuwa nakuja kila siku.
Shukrani sana.
Ndugu waandishi wa habari.
Nashukuru bwana.